Bernard Morrison alipotua Yanga kulikuwa kuna stori nyingi sana kuhusiana na utomvu wake wa nidhamu, na kwa kweli vitu ambavyo alikuwa akivifanya vilikuwa sio sawa kabisa, na ndo yale yale tunasema kwamba hakuwa mahali sahihi kwa upande wake, hakuwa na furaha ndani ya klabu ya Yanga. Sasa Yanga unaambiwa kwamba achana na lile picha la Bernard Morrison, basi amekuja mkorofi zaidi ya Bernard Morrison. Za chini ya kapeti kuna mkorofi zaidi ya Bernard Morrison, yupo ndani ya Yanga na ni mchezaji mpya ambaye alifanyiwa mapokezi sio ya nchi hii, alifanyiwa mapokezi makubwa sana. Sasa ule superstar ambao alionyeshwa tangia pale airport, basi unaambiwa kwamba ameenda kuwakalia vichwani viongozi wa klabu ya Yanga. Hizo ni za chini ya kapeti na ninakusogezea kupitia hapa hapa ndani ya Dream Online TV. Unaambiwa kwamba viongozi na wapenzi wa Yanga walikuwa wanasema Morrison ni mkorofi kupitia ama kupita kiasi na anawasumbua sana kambini na sehemu zingine, ila sasa wamepata kubwa lao. Carlinhos ndiyo kiboko yao sasa, ni jeuri hata mtoto huyo na anajikweza kupita kiasi. Muda mfupi uliopita kambini, kila mtu ameshagawanya kijana machachari bana. Kubwa kuliko ya moto ni kuwa amekataa kukaa na mtu chumbani hapa hotelini, anataka kukaa mwenyewe na sio utaratibu wa timu ya Yanga wala timu zingine zozote kubwa duniani. Ili kujenga mahusiano mazuri na utulivu ama utimamu wa akili kwenye timu lazima kuwepo na kempu wawili ndani ya room moja, hata kama vitanda ni tofauti. Sasa Njema ameweza kugoma na kufoka kwa kila mtu hataki, na imebidi viongozi wote kwa ujumla wamwache akae peke yake kwenye chumba. Hii ndiyo mara ya kwanza kufanyika kwa wachezaji ndani ya klabu ya Yanga. Mmempa kichwa na atawapanda of course, kwa kuwa wamemsikiliza, hawajaonyesha msimamo wao, basi ni kweli kabisa ataweza kufanya chochote kile ambacho atakuwa anakitaka. Huyu hapa anasema kwamba huyo dogo ana akili sana. Sasa wewe ulitaka kae chumba kimoja na Mukoko, tunombe hata mimi sikubali. Lakini huyu hapa anasema bado muda haujaongea yote hii sababu alitumiwa picha za Chamazi akaingia mkenge kusinya. Lakini huyu hapa anasema kwamba na bado atapanda zaidi pale alifika uwanja usioeleweka. Lakini huyu hapa anasema Yanga washasahau misingi yao ya kunyoosha wachezaji wao. Lakini huyu hapa anasema kwamba propaganda za FDQ. Huyu hapa anasema kwamba huyo hainogi, unataka kubalance story. Haya bana. Huyu hapa anasema kwamba mbumbumbu bwana ndio huyu hapa anasema kwamba na atawapanda sana na bado. Huyu hapa anasema hahaha uongo cheke cheke. Huyu hapa anasema kwamba nyinyi watu wanatumia lugha kali kweli kweli. Huyu hapa anasema kwamba nasikia hapana ise. Huyu hapa anasema kwamba sasa kuna ubaya gani hapo? Simba mmeishiwa propaganda. Mimi nikadhani Carlinhos amempiga kocha kama mchezaji wenu Hirizi alivyompiga kocha wake. Lakini huyu hapa anasema kwamba acha akae peke yake, hata akitaka nyumba peke yake nje ya kambi itafanyika hivyo. Nyiendeleeni kuandaa mapambano ya ngumi huko na bosi wenu, na sio muda atasusa kama kawaida yake. Kaeni chonjo. Huyu hapa anasema ya kwao hamsemi bwana hawa vyura kazi yao Simba tu bana. Stori ni nyingi, wadau wamefunguka kweli kweli, lakini ndo hivyo za chini ya kapeti kwamba Carlinhos amegoma kukaa na mtu yoyote ndani ya chumba, anataka kae peke yake. Hilo linaitwaga ni trailer, picha linakuja. Wacha tusubiri na tuone nini kitaweza kuhappen. Endelea kuifuatilia Dream Online TV, tutakusogezea zote kali kupitia hapa hapa ndani ya Dream Online TV. Usisahau tu kusubscribe.